Sio Simba pekee wapo kwenye maandalizi makali kuelekea katika mchezo wao wa kimataifa wa michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Kumbe hata wapinzani wao ambao wanashuka dimbani kukipiga nao kwa siku hii ya leo, ninazungumzia Raja Casablanca, nao bwana wapo kwenye maandalizi makali sana kuelekea katika mchezo huo wa kimataifa wa michuano ya vilabu bingwa hapa barani Afrika. Kama unavyojua, Raja Casablanca kwa upande wake yeye tayari ameshatinga hatua ya robo finali. Alikadhalika kwa wekundu wa Msimbazi Simba, nao tayari wameshatinga katika hatua ya robo finali ya michuano hii ya vilabu bingwa hapa barani Afrika, ila wanachokifanya kwa sasa ni kukamilisha ratiba na mchezo wa awali kabisa uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walikuwa wenyeji wa timu ya Raja Casablanca. Tulishuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakipotea kwa kupigwa mabao 3-0 ama mabao 3-0 katika dimba la Benjamin Mkapa. Na safari hii wekundu wa Msimbazi Simba wamesafiri kwenda kule nchini Morocco kukipiga na Raja Casablanca siku hii ya leo. Je, wekundu wa Msimbazi Simba wataweza kuchomoka mbele ya timu ya Raja Casablanca ama la? Ila tusubiri na tuone, tunasemaga ni swala la muda tu. Sasa hilo tizi na timu ya Raja Casablanca bwana sio la kitoto, wapo kwenye maandalizi makali kuelekea katika mchezo wa huo dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, wekundu wa Msimbazi Simba wataweza kufanya alichokifanya Raja hapa kwa Mkapa, nikimaanisha kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wakamtungua Raja Casablanca hali ya kuwa yupo nyumbani kwake pale nchini Morocco. Na ikumbukwe mpaka sasa Raja Casablanca katika uwanja wake nyumbani hakuna timu yoyote iliyoenda ikatoka katika michuano hii ya vilabu bingwa hapa barani Afrika katika hatua ya makundi. Tusubiri, je, ni Simba atapata suluhu